Tupo katika kijiwe hapa kimoja Kinyamwezi kwenda kujadili michezo mbalimbali, na hiki ni kipindi cha Fair Play. Tuko na wadau wa Simba, wa Yanga, Azam na wanamichezo kwa ujumla, ili kwenda kujadili masuala ya kimichezo hasa katika huu msimu huu wa usajili wa dirisha kubwa. Najua mazee wote mpo fresh hapa au vipi?
Ndio, tuko safi.
Naam kabisa. Hapa katikati pametokea na taharuki ya kwamba aliyetarajiwa kuwa mchezaji wa Simba na anayechezea klabu ya Tunisia Sfaxien kama sikosei, hatimaye leo hii ametambulishwa na Dar es Salaam Yanga Africa, ni mchezaji wao official. Wewe kama wewe mshabiki wa Simba unajisikiaje mara tu baada ya kumkosa Musa Balla Conte na kwa kumwinda kwa muda mrefu sana? Karibu tu.
Kila mtu anavutia upande wake, sawa na mpira unavyojua mpira uwekezaji. Basi wenzetu kama amempata, inshallah tuombe dua, amempata na sisi tupo kwenye usajili, sawa. Na ile sisi kwamba hatuna shida nayo yetu, tuko tunawavutia tu wadau wetu watufanyaje, watu tuwaone, je, wapo vipi? Lakini sasa tatizo Yanga, tatizo lao ukiwagusia bwana, hata huyu hapo muona mzee, ukimwambia huyu hapa anacheza mpira kiungo mkali sana, Simba wanamtaka dakika sifuri, Yanga amekuja. Yanga ndivyo walivyo. Kwa sisi tumewatishia kule, ameingia miguu yote, ameingia ameenda kumchukua mchezaji. Sisi tupo mbele tunatafuta vitu vya maana.
Musa yani Simba Sport wamemuondosha bwana Fabrice Luamba Ngoma kwa kutegemea kwa ujio wa Musa Balla Conte. Hatimaye Simba alifanikiwa kweli kuongea na mchezaji, lakini kule inavyosemekana alibakisha mkataba mwaka mmoja. Kwa hiyo Yanga walienda kuongea na klabu. Hatimaye klabu ya Tunisia imewauzia
Simba hapo hapo Simba iliongea na nani?
Na Balla Conte mwenyewe.
Hawajaongea na klabu.
Hawajaongea na klabu.
Basi ndio ujue sasa sisi kwa hatuna shida naye. Kwa sababu sasa na mkataba. Sheria yani ukitaka mchezaji kama ana mkataba, lazima uende moja kwa moja kwa klabu. Uweze kuongea na klabu ndio udili na wao ndio watakupa fursa ya kuongea na mchezaji.
Wewe Balla Conte kwenda Yanga roho haikuumi.
Hata kidogo.
Tuwe serious. Kiundani kabisa. Wenzetu tuseme kama wamepokonywa tonge mdomoni.
Simba Sports. Na pia Yanga kwa kumsajili Musa Balla Conte ni inakuwa kama ni kuziba pengo la ndugu yetu Khalid Aucho ambaye anatarajiwa inavyosemekana kwamba msimu ujao hatakuwa na Yanga. Musa Balla Conte ndiye ameenda kushika nafasi ya Khalid Aucho. Wewe kama wewe unaionaje nafasi yake pale Dar es Salaam Yanga Africa Musa Balla Conte?
Kama kiwango chake kizuri kwa Yanga pale atapata nafasi ya kucheza, atacheza vizuri kwa sababu Yanga kama Yanga ina viungo wengi wazuri na yeye mwenyewe Balla Conte ni mzuri, kwa sababu huwezi kusema mchezaji mbaya timu mbili zimtake afu mchezaji mbaya sio mbaya.
ndio
Kama atacheza vizuri tutaona Aucho mwingine pale Yanga da Afrika.
Ahmed Ally nimesikiza interview yake, alisema kwamba wachezaji hawa wawili kwamba Kibu Dennis pamoja na Zimbwe Junior, Kibu bado ana mkataba na Simba, lakini Zimbwe yeye mkataba wake ushaisha na ule utambulisho wake kama yeye ni mchezaji wa Simba katika mitandao ya kijamii yote amefuta, na inavyosemekana kwamba signing fee yake bwana Mohamed Hussein anahitaji shilingi milioni 300 na mshahara wake wa milioni 15 kila mwezi. Wewe unadhani Simba Sport anaweza kutoa hela hiyo kwa Zimbwe Junior ili abaki? Na pia Yanga hapo hapo pia inavyosemekana naye wanataka kumchukua.
Kwa kweli kutoa hela kama hiyo hapo, kwa kweli Simba kidogo ni kwa mtihani.
Kwa nini mtihani milioni 300?
Kwa sababu kwanza ni mchezaji ambaye kashacheza, kashaitumikia sana Simba. Kashaitumikia sana Simba na kashacheza sana, na maana kwenda tu huko tunaweza tukamtoa tukaleta wengine wazuri zaidi yake yeye.
Na mbadala wa Zimbwe Junior, mchezaji ambao Simba wamemtarget kwa ajili ya kwenda kuziba pengo la Zimbwe Junior ni Pascal Msindo wa Azam. Je, unaiona nafasi yake pale Simba Sport Club?
Pia ni mzuri Pascal Msindo, sio mbaya. Na anaweza akacheza.
Sio mbaya.
Anaweza akacheza.
Kwa sababu ndo kama hivyo wachezaji huwezi ukamwambia ni mzuri kwa sababu hajacheza, anaweza kaja akacheza.
Mohamed Hussein kuleta hizi sintofahamu za kutokutaka kuongeza mkataba mpya. Je, unafikiri Simba Sports wamekosea kuzungumza naye mapema kabla ya mkataba wake kumalizika? Huenda leo asingefikia hapa walipofikia.
Mimi nafikiri kiujumla wapo sahihi sana kwamba siku zote huwezi kumwandaa mbuzi siku ya mnada.
Kabisa.
Sawa, kwamba wale watu walichokifanya kwanza wamemwandaa wapate uhakika kwamba je, unaweza ukaendelea na mkataba au la.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme yani yote na yote Simba wako sahihi, walikuwa okay. Yes.
Ina maana Simba walikuwa hawana uhitaji wa Mohamed Hussein kwa msimu ujao.
Kwanza kabisa si waliongea naye. Kama waliongea naye walikuwa na uhitaji, lakini kama hawakuongea naye basi kuna sitofahamu kwamba yawezekana namba yake Simba imetupa jicho la mbali kwamba kuna mtu anaweza kafiti namba yake, lakini kama waliongea naye basi bado wanamhitaji, maana walimwandaa. Lakini kama hakuongea naye basi kubaliane wazi kabisa, basi hapa hebu tuache kwanza uongozi ufanye kazi yake, wako kwenye tathmini. Hatuwezi kusema Simba hawamtaki Mohamed Hussein au wanamtaka, kwa sababu sisi mashabiki huwa tunasubiri kauli za viongozi.
Ndio.
Unaona? Ehe. Then sisi tutakuja kuwa na maoni baada ya uongozi kuonyesha nia. Tunaweza kusema kwamba hawamtaki kwa sababu bado hawajamwambia, yawezekana unajua wako kwenye mipango. Kuna mtu aliyetangulia na kuna mtu anayefuata. Si ndio bwana?
Sasa.
Kwa hatutakiwi mashabiki kuongea lolote juu ya Mohamed Hussein kwamba labda wale viongozi hawamtaki au wanamtaka. No, hebu sisi tu cool down, tusikilize viongozi wetu wanasema nini. Viongozi wa Simba wanasema nini? Lakini pia hata wa Yanga nao watasema nini. Hivyo kwa huu muda ni tetesi tu. Hebu tutulie, tusiwe na moto. Mimi naamini kabisa watafanya vizuri viongozi wa timu zote mbili.
Kwa hiyo nataka kusema masuala ya Mohamed Hussein baada ya kufuta utambulisho wake katika mitandao ya kijamii kama yeye mchezaji wa Simba Sport ni kwamba naye anatikisa kibiliti
Sio anatikisa kwa sababu anaongea kile anachokiamini. Anaongea kile anachokiamini. Kwa hiyo ili sasa uthibitisho, mashabiki na viongozi tuamini kabisa kwamba hii issue kweli kabisa ni hot. Hebu tusubiri sasa mwisho wa siku viongozi wanasema nini. Ile ni yeye. Tuangalie viongozi wanasema nini sasa.
binafsi yake.
Yes.
Naam, kaongea kabisa kiakinifu kabisa. Eh bwana, hii ni Sanga Media TZ na hiki ni kipindi cha Fair Play. Bado tunaendelea kupiga stori nyingi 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 sana. Eh bwana, pale Yanga pale kuna thank you ya Kennedy Musonda. Kennedy Musonda pale Yanga akapigwa chini. Na bado Yanga hajatambulisha striker mpya. Naona wapo sokoni kwa ajili ya kutambulisha striker mpya. Nataka shabiki wa Yanga tupige story hii ya Musonda. Wewe unafikiri kwamba Kennedy Musonda kwa msimu ujao ulikopo unaona hana nafasi katika kikosi cha Dar es Salaam Yanga Africa mpaka wakaamua kumpa thank you?
Sahihi kabisa, yaani uwezo wa Musonda ni mdogo sana. Mimi kama mshabiki wa Yanga ni sahihi kabisa Yanga kumwachia Musonda,
Ni sahihi kivipi?
yaani uwezo wake ni mdogo, kwa sababu pale kuna Dube, sawa, namba ambayo inachukuliwa na ya Musonda, kuna Dube, kuna huyu winga nanili Mzize, yaani ilikuwa inatosha kabisa. Yaani tena Yanga walichelewa sana kumwachia.
Lakini unavyozungumzia kwamba Prince Dube ne pia naye amekuwa na low quality katika ushambuliaji. Prince Dube, yani yale maajabu kwa anafanya Azamu walitegemea watu wengi kwamba atakuja kuyafanya pale Dar es Salaam Young Africa, lakini haikuwa hivyo. Yani msimu wa kwake ulikopo si wa bahati sana kwenye kutupia magoli.
Sahihi sana, kwa sababu Dube ni mchezaji hawezi kukupa mechi mwendelezo.
Lameck Lawi anatua Simba Sport na Simba ndo mchezaji wake wa kwanza kabla ya kuwasajili akina Jean Charles Ahoua, kabla ya kuwasajili akina Debora Fernandes Mavambo, mchezaji wao wa kwanza kabisa wa Simba kumsajili alikuwa Lameck Lawi kutoka Coastal Union. Pale katikati palitokea sintofahamu huku na huku, mara kuna timu kutoka Ubelgiji ilikuwa inamtaka, mara nini mara nini, matokeo yake Simba wakafeli, hela zake zikafanya nini, zikarudishwa. Msimu unaoanza, msimu ujao manake 2025-26 tunaenda kumshuhudia Lameck Lawi Azam Sport Club. Je, unadhani Lameck Lawi amechagua kwenda sehemu sahihi kuliko ya mwanzo? Huenda angeja Simba Sport nafasi yake ingewa finyu kwa Che Malone Fondoh.
Kwa kweli ndugu mtangazaji, kwa Lameck Lawi Ni kama hili swala zima la Mohamed Hussein Tshabalala kuzungumziwa kwa sasa.
Ndiyo.
Kwa sababu swala la, narudi kwa upande wa Tshabalala kwanza, alafu nirudi nyuma kidogo kwa Lawi.
Ndio.
Swala la Tshabalala ndio linavyozungumziwa kama lilivyokuwa linazungumziwa la Lawi kipindi kile.
Naam.
Hatimaye Tshabalala kama Tshabalala anabaki Msimbazi kama ilivyo. Na angalia kwamba Lawi kipindi kile ambacho ilikuwa natajwa sana anaenda Simba Simba kutokana na hivi vipengele vidogo vidogo, mara sijui kuna kiji hela dau limepanda, mara huku, mara kujajua timu nyingi, mara sijui wapi huko Ubelgiji.
Ndio.
Lakini ile pale yote ni tingisha ya klabu ili mtu ujaye uingie kwenye mfumo. Lakini kwa Lawi kama Lawi ilikuwa hana uwezo wa kuja kucheza pale Simba. Pale ilikuwa anatikiswa mtu. Lakini kwa sasa hivi yeye kwenda Azam pale ni sawa, ni chaguo lake, na pale ataenda kuisaidia timu.
Kutikisa vipi sijakuelewa, manake hata ile mizozo ambayo Simba analalamika kwamba yule ni mchezaji wake na washamalizana na Coastal Union. Ni kweli Simba alishapeleka hela kila kitu mpaka kamposti katika akaunti yao, ndio mchezaji halali wa Simba Sport.
Ni kweli. Sawa sawa. Ndio.
Lakini baadaye Coastal Union ikatokea ofa nyingine kubwa zaidi ya nini? Ya Simba.
Sawa sawa.
Sasa manake Coastal alifanya kitu cha kitoto. Achukue hela ya huku, atie huku, yani achukue atoe huku aingize huku.
Achukue cha mfuko huku Sawa sawa.
Ehe, mpaka Simba Sport wakasema tutapeleka kesi, huyu ni mchezaji wa kwetu nini, mizozo mizozo ikatokea mingi kama Yusuf Kagoma na watu wa kijani.
Ndio.
Ilipotokea vile. Bwana huyu wa kwetu bado msajili hivi hivi hivi, akapigwa banning pale Yusuf Kagoma.
Sawa sawa, nakuelewa vizuri.
Hata dabi ya kwanza Kagoma kucheza ya ngao ya jamii kutokana na ilikuwa mambo mengi sana.
Sawa sawa.
Sasa naye pia bwana Lameck Lawi na Simba Sports, Simba kwa mchezaji wao vizuri tu.
Sawa sawa.
Walikuwa washamalizana naye na Coast. Lakini Coast aliletewa ofa nono na kweli alifanikiwa Lameck Lawi kwenda wapi? Ubelgiji. Lakini hakukaa hata sidhani hata kama miezi mitatu alimaliza. Akarudi tena wapi? Coast.
Coast, sawa.
Akajitafuta, akajipata, akaja timu ya Dar es Salaam ambayo ni Azam msimu huu. Je, nafasi yake kwenye kikosi cha Azam unaona anaenda kupeleka mchango?
Pale ataenda kupeleka mchango. Kwa kweli sitoweza kumuumiza sana wala kumkandia kwa sababu ameenda Azam. Lakini yote kwa yote mimi namtakia kila laheri kwa sababu hapo alipoenda ni sehemu sahihi kwa upande wake kutokana na klabu yenyewe ni ndogo. Lakini sio klabu ambayo kwamba itaenda kutoa mafanikio makubwa kwa upande wake, aende akaongeze nguvu kimataifa, wavuke kwenye ile hatua ambayo ilikuwa wanafeli kila msimu kila msimu wanapofikaga. Na hiyo pia kumsajili yule haitapelekea wao kwenda kuchukua tena nafasi ya tatu kwenye ligi au kuchukua ubingwa. Itakuwa ngumu sana kutokana na nini? Azam kama Azam uwezo wao ni kama vile unavyoona Coast hawa, kama vile unavyoona kina Namungo.
Naam.
Na ndio maana katika misimu yake yote, yani kwenye nafasi ya 4 na ya tatu hapo ni watu wa kushindana kama vile ndio wanachukua ubingwa kwenye zile nafasi. Yaani amepambana sana, na hata msimu huu nadhani mwenyewe umeona amechuana sana na Singida pale. Kana kwamba ilikuwaga ni pointi moja mpaka matokeo yake yeye ndo akajihakikishia yupo pale juu. Kwake ilikuwa ni furaha. Kwa hiyo kwa Lawi kwenda pale ni jambo la kumshukuru Mungu kwake na kwetu pia kama mashabiki wa Simba, kwa sababu tunajua pale tumeshaenda kupata uchochoro mwingine. Maana Azam kwetu ni kibonde, lakini ametustua kidogo. Kwa hiyo kama akatustua, sisi tunaenda kupata uchochoro pale. Naamini watakaoingia kwenye usajili wa msimu huu wataenda kupata njia rahisi na kupata matokeo ya pointi 3 katika mechi zote mbili na kutuhakikishia nafasi nzuri za ubingwa katika msimu ujao.
Naam kabisa. Musa Balla Conte anakuja Yanga. Alipotoka yeye kuna ujio mpya kwa aliyekuwa mchezaji wa Simba Sport Club Willy Essomba Onana. Ameenda pale Tunisia.
Ndio.
Ujue Simba Sport wengine wanasema bwana kuwa na Mutale ni bora kubaki na Willy Essomba Onana, ilikuwepo afadhali.
Ndio.
Je, hili jambo unaliona ni la kweli?
Hilo jambo halina ukweli.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu Mutale na Willy Essomba Onana ni vitu viwili ambavyo vinafanana ukiangalia mchezaji wao.
Vinafanana vipi? Alikuwa Willy Essomba Onana kauzwa kwenda Saudi Arabia, ligi daraja la pili. Anatoka Saudi Arabia anakuja Tunisia.
Kama mtu ulienda kucheza ligi daraja la tatu ukaperform na wenyewe wameona kwamba huyu mtu tukimpaisha juu atafaulu. Kwa hiyo kwake ni jambo zuri na ni furaha. Ila sasa ninachokizungumza kwa mara nyingine tena, kwa huyu mchezaji ambaye ndo wanatetesi au ndo amesajiliwa Yanga Bala, hapa tunasema kwamba Simba ametumia akili na busara kubwa sana.
Naam. Naam.
Kwa kumfanya yule jamaa aweze kupata chakula, kwa sababu yule jamaa pale amepata chakula kiurahisi. Simba na akili nyingi sana, yaani tajiri wa Simba pamoja na wale wanaotafuta wachezaji wana akili kubwa.
Sintofahamu zinaendelea. Hatimaye Elie Mpanzu mwenyewe akatweet katika ukurasa wake wa Twitter kwamba akisema anawatakia kila laheri mashabiki wa Simba Sport Club na pia anawapenda na msimu ujao atakuja kuwafanyia vitu vizuri zaidi ya msimu huu. Pale kidogo mashabiki wa Simba Sport Club wametulia. Sasa bwana, kuna jamaa inavyosemekana, kuna kijana kutoka ASEC Mimosas ndio atakuja kuichukua namba ya Kibu Dennis Prosper. Maana kwa nilivyomnukuu kwamba Ahmed Ally kwa maneno yake ya jana kwamba Kibu alienda Marekani kwa sababu familia yake ya Kibu inakaa Marekani, na pia kabla ya kuondoka alisema kwamba naenda huku kwenye familia yangu, na pia kuna klabu naenda kufanya nini training, kama nikipita basi nitawaambia waje kufanya nini kuninunua huku. Na kwa maelezo yale ya Ahmed Ally ya jana, huenda lakini Kibu msimu ujao asibaki Simba Sport Club. Je, unadhani Simba wataaswa kupata winga mwingine?
Mtangazaji, iko hivi. Kibu ni mtu mwenye akili zake timamu, hajatoa majibu ya moja kwa moja. Amesema atakuja tena kwenye Simba kuipa mafanikio, si ndio? Amekwenda training. We are not sure kwamba kabisa labda kinachozungumzwa ni kweli, kwamba kwa nini ameweka kiporo. Maneno aliyoongea ni season, angekuwa amemaliza sawa. Sasa kwa kuwa ameweka ni season, kitu ambacho kina mwendelezo, hebu tusubiri. Si kama mashabiki tu watulivu, tuangalie yeye waliyetuletea Kibu Dennis watakachokizungumza ndicho tutakachoabidi kama mashabiki, lakini kwa wakati huu ni mapema sana.
Lakini afisa habari wa Simba amesema kwamba Kibu pia ameenda kufanya training Marekani, kwenye klabu moja kati ya klabu huko Marekani, na huenda pia Kibu Dennis anaweza asisalie Simba Sport msimu unaofuata.
Ndio, Mimi nafikiri ni kawaida Simba mpaka kumpata Kibu Dennis, jitihada zao zinaeleweka, walimkuta wapi? Kama watahaso tena kumtafuta, mbona itakuwa ni kitu hizi tu. Lakini pia bado Kibu Dennis kwa mchango wake wa Simba alioweka pale, sisi tunamtakia kila laheri, aende akafanye vizuri kule training, kwa sababu ili tupate sifa kwamba Simba walishawahi toa mchezaji mzuri akaenda akachezea UEFA akafanya nini, kama tunavyomuona leo Samatta kule. Kwa hiyo mimi nafikiri hatuwezi tukamtakia mabaya, na Simba hawezi kushindwa kusajili wings mwingine tena.
Unajua wakati unatoa au ni mashabiki wa Simba, wakati unatoa mtu kumleta mtu mwingine ni inakuwa ngumu sana, kwa sababu tunamchukulia mfano Meddie Kagere alivyoondoka pale Simba Sport Club, mpaka leo hii Simba wanagumbizi la kupata striker bora kama Kagere. Unaamini hilo jambo?
Mimi nachoweza kusema no one is perfect, kwamba walichokuwa wamekifikiria Simba kwamba kitakuwa hivi kikawa against, na wale sio malaika, ni binadamu pia, nao huwa wanakosea. Kuna wakati mtu anaweza kafikiria kwamba huyu hapa anaweza kabenefit kwenye namba hii, lakini mwisho wa siku ikawa vice versa. Unajua ni mfumo, mchezaji anaweza akaja kutoka Yanga akaja Simba, Yanga alikuwa mzuri, lakini akifika Simba kaharibu kulingana na mfumo anaoukuta pale.
Kama ni mdau wa michezo, Ghafla unakutana na uongozi wa Simba Sport Club, una kipi cha kwenda kuwashauri hususan katika kuboresha kikosi chao?
Yes. Tulie na wasiwe wanatoa taarifa za moja kwa moja. Kwa mfano wakasema mtu fulani kuna moja mbili tatu, wakae watulie, waangalie, kwa sababu tunakokwenda tunapambana na watu wengi tena wagumu. Ukiangalia angalia kule Singida, angalia Azam kocha uliomleta, tuko dilema, kuna Simba kuna Yanga, tunamleta nani? Kwa hiyo ligi ya safari itakuwa ni ngumu kidogo, kwa hiyo kunahitaji utulivu. Simba namna ya usajili, wanamtoa nani, wanamleta nani? Anatakiwa anayekuja pale awe zaidi ya yule, si afanane na yule, awe mara mbili ya.
Wewe bwana Magondola, nataka uniambie hivi waga Yanga na follow wapi kumfungaga Simba Sport?
Simba kwa Yanga. Simba kwa Yanga. Yanga hata awe yuko changanyanga, Simba kumfunga Yanga vigumu.
Na hiki ni kipindi cha Fair Play, tulikuwa tunapiga story na wadau mbalimbali wa michezo hapa, na kuna baadhi ya vitu tumeingiza safi kabisa. Nimefurahi kukutana nao siku ya leo. Na mimi mtangazaji wako Karimu Mkali, usikose kushare, kucomment, kulike, kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata matukio ya Sanga Media TZ. Tukutane katika vipindi vingine.